Ndoto sielewi mimi. Eh? Nilala sijaota ndoto namna hii. Ndoto itakuja kujulikana tu, sio bure. Ndoto hii nzito kwangu kabisa, nzito. Katika kijiji hiki au katika himaya hii itaonekanika tu, sio bure.
Mfalme
Ndio, hata mimi naona hiyo.
atakuwa malkia wetu.
Hebu tuende. Binti, jambo.
Jambo,
Unaitwa nani?
naitwa Mwamvua,
Mwamvua. Mwamvua mtoto wa nani?
mtoto wa mzee Matimbwa.
Mzee Matimbwa. Mzee Matimbwa. Binti, nataka kuleta posa nyumbani kwenu. Umenisikia? Hmm? Unajifikiria? Mimi ni mtoto wa chifu.
Mi hata sikutaki. Namtaka Diwele, kijana mzuri na mkakamavu. Wewe ni mkubwa kwangu.
Ah, Diwele. Askari, twende.
Nataka kuja kutoa posa kwenu. Mtu mzima ovyo, midevu shu, unataka kunioa mtoto mdogo kama mimi? Nitakupeleka wapi?
Ni hapa nataka muoe katika sherehe yenu, nataka iwe
Habari yako?
Nzuri mganga mkuu.
Naomba kuonana na chifu.
Sawa, ngoja nitoe taarifa.
Asante.
Mwinyi,
Mwenye mkuu Saidi.
Chief, kuna mgeni langoni anahitaji kuonana na wewe.
Nani?
Mganga mkuu Mwina anahitaji kuonana na wewe.
Ruhusu.
Mwinyi,
Mwenye mkuu Saidi,
chifu, nimeota ndoto wanao watatu wanataka kumzuru mdogo wao Diwele.
una uhakika
Nina uhakika kabisa.
ndoto inaweza kuwa kweli?
Ni kweli kabisa.
Baba, huyu mganga ni muongo. Sisi hatuwezi kukaa tupange kumzuru ndugu yetu Diwele. Sasa unaamini vipi ndoto? Eh? Ndoto zingine sio za kweli. Sisi tukae watatu ili tumzuru ndugu yetu Diwele? Sio kweli mzee. Muongo huyu.
Mzee, tunaamini mila na tamaduni, lakini sio ndoto.
Ikibainika kama ni kweli, nitawaadhibu.
Kakaangu Diwembe,
Eh, mdogo wangu.
Mimi nadhani umri umekutupa sana mkono, hivyo sidhani kama kutakuwa na kikwazo chochote cha wewe kuoa. Mimi ningependa uoe kwa kipindi hichi.
Mdogo wangu Diwale, sio kwamba mimi sitaki kuoa au mpaka nafikia huu umri sina mke, sio kwamba napenda, lakini himaya nzima hii, kila mwanamke utakayekutana naye, binti yoyote ukikutana naye, utakapomwambia swala la kupeleka posa nyumbani kwake, hahitaji na wala hataki hata kusikia. Anasema kabisa kwamba mimi namhitaji Diwale, ni mwanamume shupavu, ana nguvu, mzuri. Unafanyaje unafikiri namna hiyo? Utamlazimisha mtu kumwoa?
Ni kweli kama unavyosema, lakini mimi najiuliza kitu kimoja sana, ni kwa nini wanawake wote wananihitaji mimi, na mimi ni nani nimkubalie ama nisimkubalie?
Hata sisi tunashangaa hilo. Sio wewe, hata sisi, hata ndugu zako wote wanashangaa hilo.
Sasa acha nikutafutie binti ambaye anaweza kukufaa. Ngoja niongee na huyu binti, huenda akakufaa. Unamwonaje?
Mzuri.
Mwenye
Mwenye mkuu Saidi. Unaitwa nani?
Naitwa Mwangaza.
Mwangaza, uko kina nani?
Uko kina Mbondo.
Mwangaza, na jambo moja nataka nikueleze. Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Mimi nahitaji kuleta posa kwenu.
Sawa.
Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Sawa. Kaka Diwale, nadhani huyu mwanamke atakufaa. Ama unamwonaje? Kwa hiyo acha mimi nishughulikie swala la kupeleka posa ili uweze kumuoa. Anafaa? Wewe una nini?
Mimi simuhitaji kaka yako Diwale, nakuhitaji wewe Diwale.
Unasemaje?
Nakuhitaji wewe Diwale.
Diwale. Diwale. Kwa unampiga mtoto wa watu? Eh? Kwa nini unapiga? Wewe binti. Hebu nenda. Hata nikimuoa haitusaidia kitu. Yaani anasema hapana. Eh? Kwa unapiga mtoto wa watu bwana? Twende zetu.
Kuna wageni wanakuja kutoka himaya nyingine, hao ndio mtakaowachagua nani wa kuwaoa.
Baba, himaya nzima hii kila mwanamke anamtaka Diwale tu. Hakuna mwanamke ambaye utaenda utamwambia na kuhitaji akakuelewa. Sasa si itakuwaje baba? Himaya nzima anayotajiwa hapa ni Diwale peke yake.
Mwanamke atakayekataa kuolewa na nyinyi mtakata vichwa kwa panga.
Baba, nahisi kama utaamua kuwakata mapanga, utakata himaa mzima, kwa sababu kwa kila mwanamke anayekuja yeye anamtaka Diwale tu. Sijui amepewa nini huyu.
Ni kweli chifu, kila binti anamhitaji Diwale. Sasa sijui hao watakaokuja labda anaweza akawa pia ni chaguo letu sisi.
Basi nitawaita hao wanawake, watakuja hapa, nitachagua mmoja mmoja.
Mwinyi.
Mwinyi Mkuu Saidi.
Naitwa Niteteni Kijamvi, natokea himaya ya Yombo.
Naitwa Chawape Kidodo kutoka katika himaya ya Mwanalumani.
Karibuni mkae hapa.
Mwenye Mkuu Saidi.
Naitwa Wabaya Kilonzo, natoka himaya ya Msamvu. Asante.
Mwinyi.
Mwenye Mkuu Saidi.
Naitwa Tulia Wiko kutoka himaya ya Mwanaibaya.
Karibu kaa hapa.
Karibuni. Hawa ni watoto wangu hawa, watajitambulisha wenyewe.
Mimi naitwa Diwembe.
Mimi naitwa Dodo.
Mimi naitwa Mwanga, mwana wa chifu.
Naitwa Diwele.
Mimi naitwa Kwesi, ni dadao makaka zangu hao. Binti, chaguo lako ni nani?
Chaguo langu mimi ni Diwele.
Diwele.
Simtaki.
Binti, huna chaguo lingine?
Hapana, sina chaguo lingine.
Binti, chaguo lako?
Chaguo langu ni Diwele.
Diwele, huna chaguo lingine?
Simuhitaji na wala sipo tayari kuwa naye. Kifupi wote kwa ujumla siuhitaji, labda wachague mtu mwingine.
Binti, huna chaguo lingine?
Malkia, kama kasema watoto hatutaki, na mimi sina chaguo lingine.
Binti.
Diwele. Lakini kwa kuwa hatutaki wote, sina chaguo lingine.
Kama ni hivyo, ondokeni.
Haya, mbona umeachia hujakata hivyo vichwa? Wewe uliyesema mtu yeyote atakayemkataa mwanao utakata vichwa, mbona wakati? Mbona umeacha na kwenda wakati?
Dada, maneno gani hayo ya hasira? Wewe hujui kama wale na watoto wa chifu na atakapokatwa vichwa itakuwaje hapo?
Wale ndio sababu watoto wangu wamchukie ndugu yao.
Hapana, acha maneno ya hasira. Hizo ni hasira tu dada.
Shemeji Nyamala, mke wangu Waridi, mambo niliyoyasikia kuhusu Diwele, kaka zake watamdhuru.
Ninachokushauri shemeji, ni bora Diwele tukamhamisha kwenda kwenye himaya nyingine mpaka kaka zake watakapooa, tutamrudisha ndani ya himaya.
Sawa kabisa.
Dada.
Be mdogo wangu.
Chief, wanawake wa himaya hii nimewachukia, tena nimewachukia sana.
Usifike mbali mdogo wangu, na si vizuri kumchukia mtu bila sababu.
Wameniondolea furaha katika familia yangu.
Mizimu yetu itatufanyia kila kitu na furaha yetu itarudi kama zamani.
Dada, watoto wangu nawapenda sana.
Hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake.
Twendeni ndani.
Kazangu, ishakuwa jambo hili. Yaani kila anayekuja katika himaya hii yeye anamtaka Diwele tu. Yaani mimi nimechoka, natamani yani sijui nifanye vipi.
Unajua mpaka nafikia hatua mimi mwenyewe natamani kuhama hii himaya. Kwa sababu hii ni aibu na nifezea kwetu sisi.
Kwa nini muame? Kwa nini muame? Muame kwa sababu ya Diwele? Nyie niacheni mimi. Ndio nitajua nimfanye nini yule. Diwele nani mpaka muame himaya?
Nimesema hivi, niachieni mimi ndio nitajua mimi Diwele nini nimfanye. Mmenielewa eh?
Kweli kaka?
Ndio nakwambieni, niachieni mimi nitajua nini nimfanye Diwele. Hamwezi kuwa himaya kwa sababu ya Diwele bwana. Diwele yeye nani? Yeye nani Diwele mpaka tuame himaya? Mmenielewa? Ah, basi msio na wasiwasi na hilo hapo.
Tusiongee kwa sauti kubwa, sio kama mzee anatusikia.
Mzee hayupo maeneo haya saizi. Mzee saizi amelala asubuhi asubuhi bado hajaamka saizi.
Hajaamka.
Shemeji Nyamala,
Abe shemeji.
nimewasikia watoto wakijadili kumzuru ndugu yao Diwele. Nimeamka asubuhi Diwele sijamuona.
Lakini shemeji, uliuliza walinzi? Mlinzi,
Mwinyi,
Mwenye mkuu Saidi.
ulipata kumwona Diwele leo asubuhi?
Hapana. Toka niamke asubuhi kwa siku ya leo sijamwona Diwele.
Nenda kaniitia watoto akiwemo na Diwele. Mdogo wenu yuko wapi?
Sisi tuamke asubuhi hatujamuona.
Ikibainika kuwa mmemzuru, sitawasamehe.
Baba, sisi yule ni mdogo wetu. Hatuwezi kumfanyia kitu kibaya chochote na bado tunampenda.
Ina maana baba unaamini yale maneno ya mganga kuwa ameota kwenye ndoto?
Mzee, sisi tunaamini mila na desturi, lakini sio ndoto. Sisi hatuwezi kumfanya chochote mdogo wetu.
Shemeji, huu sio muda kulaumiana. Cha msingi tujue hapa tunafanya nini kuhusu mtoto na kaondoka hajatuaga. Sawa shemeji?
Chifu, tumemkuta mbali sana, alikuwa ashatoroka.
Ehe. We mganga, wewe si ndio ulikuja ukasema umeota watoto watatu wa chifu wanataka kumzuru Diwele, na sasa hivi Diwele ana siku ya tatu hajarudi nyumbani. Tueleze Diwele yuko wapi?
Mimi sijui.
Kama wewe hujui, ni nani anajua? Wakati wewe ndio ulikuja hapa na ndoto zako.
Mimi sio mchawi bwana, wala mimi sio mganga wa miti. Mimi mganga wa mizimu, na mizimu ndio inaniotesha.
Mganga, leo ama zako ama zangu, nataka nijue mtoto wangu yuko wapi.
Mimi si nasema sijui.
Tuambie yupo wapi?
Mimi sijui chochote.
Tuambie yupo wapi?
Mimi sijui chifu. Mimi sijui lolote.
Leo nataka uniambie kapotelea wapi? Sema. Unafanyia uchawi wako eh?
Mimi sina uchawi.
Eh? Unafanya uchawi wako eh? Ondoka. Ondoka.
Kiko wapi baba? Kiko wapi? Mimi nilikwambia mganga yule muongo. Toka lini mtu akaota kwamba eti ndugu zake watatu atakwenda kumuua Diwele? Tumuue ili wewe. Amekuloga hapo, umeshindwa hata kumpiga mkuki.
Diwele itakuwa kaolewa.
Unampigia nini dada wewe? Diwele mtu afuna na yake muda wote ule.
Yaani makaka mna roho mbaya, angalieni mashavu yao.
Wanangu, mbona mnaondoka mnaniacha hapa peke yangu? Tunafanya nini eh?
Mandevu hayo.
Hata sielewi kama amekufa au mzima.
Sema hivyo mama, wewe una uhakika gani kama wewe amefanya hivyo?
Baba yako kawasikia.
Wanangu, nimekuteni hapa kwa lengo moja tu. Hebu niambieni, mdogo wenu yuko wapi na mmemfanya nini?
Yaani mama hata baba anatuhisi hivyo hivyo kwamba sisi tunaweza tukamzuru Diwale. Kwa nini tumzuru wakati ndugu yetu?
Sasa mama, sisi tutampeleka wapi na tutamfanya nini? Yule mdogo wetu bado tunampenda na tunamhitaji.
Mama, sisi pia tunaumia kama wanavyoumia, kwa sababu wewe ni mdogo wetu na ni damu yetu, kwa hatuwezi kumfanya chochote.
Lakini kumbukeni yule mdogo wenu, nimekuzaeni wote kwa uchungu kwa miezi 9 tumboni kwangu, mkumbuke hivyo. Na tangu ameamka, mbona bado mko hapa? Msiende kumtafuta mdogo wenu eh?
Ila mama, una uhakika gani kama kaka unaweza kumzuru mdogo wao?
Sasa tangia asubuhi mbona wako hapa? Msiende kumtafuta ndugu yao. Anafanya nini hapa? Mnafanya nini? Sina waulizeni nyinyi.
Kwa nini hamjaenda tokea asubuhi?
Tumtafutie wapi?
Tena wewe una roho mbaya wewe, muangalie.
Inawezekana dada, mtu wenyewe kahifadhiwa na mabinti huko, sisi mnatupa shida tu hapa. Ye mtu wenyewe mzee pendwa pendwa yule.
Kweli dada, himaya yote hii anaopendwa Diwale. Kila mwanamke Diwale, Diwale. Inawezekana kweli upo kwa mwanamke.
Sasa si mzuri?
Basi atafutwe na uzuri wake.
Waangalieni mandevu hayo. Vifua vile. Mimi huyu mtoto wako yamejaziana
Nimekuja kumwona mwana wa Chifu Diwale.
Kwa nini unatuhisi sisi kwamba mdogo wetu tumemfanya vibaya Diwale?
Niliwasikia kuwa mtamzuru kwa sababu anapendwa na wanawake wengi.
Ulitusikia wapi?
Nisikia mnazungumza, kwani habari za sikika.
Mama mdogo wangu.
Diwale, ulikuwa wapi?
Kumbe wewe ndo Diwale.
Ni mimi niliamua kuficha tu.
Karibuni.
Ulimpata wapi?
Mtumishi wangu, nimechoka, naomba nipumzike kidogo. Pale mbona kama kuna kitu cheupe.
Uwe kwani unaitwa nani? Mbona umevaa mavazi ya kichifu? Mtumishi wangu, huyu ndo anafaa kuwa mume wangu. Turudi nyumbani.
Binti chifu, tumetoka nyumbani kumfuata Diwele ili uweze kuolewa naye. Huyu tumwache hapa hapa, tumfuate kwanza Diwele. Tukimkosa Diwele tutamfuata huyu.
Basi twende naye. Na tukimkosa mtoto wa chifu Diwele, huyu ndo atakayekuwa mume wangu.
Haya, twende.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Baba, mama, mimi naomba niongee kitu kimoja. Huyu mwanamke mnayemwona mbele yenu ndiye mwanamke ambaye atakayekuwa mke wangu.
Karibu.
Amependa hiyo.
Karibu. Hongera mdogo wangu.
Asante.
Karibu.
Pole mdogo wangu. Pole. Diwele, ilikuwaje mpaka umeondoka hapa nyumbani?
Kazangu, ishakuwa jambo hili. Yaani kila anayekuja katika himaya hii yani anamtaka Diwele tu. Yaani mimi nimechoka, natamani yani sijui nifanye vipi.
Unajua mpaka nafikia hatua mimi mwenyewe natamani kuhama hii himaya, kwa sababu hii ni aibu na ni fedheha kwetu sisi.
Kwa nini muame? Kwa nini muame? Muame kwa sababu ya Diwele? Nyie niacheni mimi. Ndio nitajua nimfanye nini yule. Diwele nani mpaka muame himaya? Nimesema hivi, niachieni mimi ndio nitajua mimi Diwele nini nimfanye. Mmenielewa eh?
Kweli kaka?
Ndio nakwambieni, niachieni mimi nitajua nini nimfanye Diwele. Hamwezi kuhama himaya kwa sababu ya Diwele bwana. Diwele nani? Yeye nani Diwele mpaka tuame himaya? Mmenielewa?
Sawa, tusiongee kwa sauti kubwa, sio kama mzee anatusikia.
Ah, basi msio na wasiwasi na hilo hapo. Mzee hayupo maeneo haya saizi. Mzee saizi amelala asubuhi asubuhi bado hajaamka saizi.
Hajaamka mzee?
Hajaamka. Wadogo zangu msijali.
Sawa.
Niachieni mimi.
Sawa kaka.
Naomba unisikize kwa makini. Ole wako utoe taarifa kuhusu mimi, nitakufanya kitu ambacho hutaweza kusahau katika maisha yako. Ni bora utolewe kichwa chako kuliko kusema ukweli kuwa Diwele ameelekea wapi. Umenielewa?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu, nilifanya vile kwa kuwa tu nisiweze kuzitesa nyoyo za watu, kwa sababu nilikuwa naona sina maana kuendelea kuishi hapa. Kwa nini nitengeneze chuki kwa watu ambao wasiokuwa na furaha kwangu mimi? Hayo ndiyo yalikuwa maamuzi yangu.
Pole mdogo wangu, fanya tumeishi kwa wasiwasi sana. Pole sana.
Diwele, nimekukosea sana mbele ya mzee. Pia nakupasa utombe radhi. Sawa.
Siku nyingine unapoondoka ni bora uage mwanangu, kwani unatutia sana wasiwasi. Usirudie tena.
Sawa
Diwele mwanangu, umenipa wasiwasi mkubwa mama yako.
mama, naomba unisamehe sana, na hapa sitorudia tena. Mtenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Hivyo naomba unisamehe sana,
Diwele, fanya akili zetu zipotee kwa ajili yako na ndugu zako niliwahisi vibaya sana.
naomba unisamehe sana. Nakiri kosa, sitarudia tena kosa.
Umeona huu mti huu?
Ndio.
Huu umetambaa tambaa humu, eh? Una haya matunda haya. Ah, kama mbegu hizi. Umeziona? Umeziona? Zina asili kama jicho.
Mm.
Umeona hizi mbegu eh? Umeziona?
Ndio.
Huu mti dawa sana katika himaya. Inaweza katokea mtu anaumwa kwenye himaya, chango, unakuja unachuma huu mti. Huu mti una ladha ya sukari sukari, yani ladha tam tam. Hebu jaribu kuonja.
Ni dawa nini sasa hivi?
Hii ni dawa ya chango. Mnautwanga huu mti, alafu maji yake yale ukishakamua unayatia kwenye chombo, basi anakunywa, anapona kwa muda mfupi.
Okay.
Sawa askari?
Ndio.
Yeah. Matunda naona yameanza kuzaa. Huu mti unaitwa msekwasekwa huu. Haya matunda haya ndio msekwasekwa sekwa zenyewe.
Huwa analiwa?
Yanaliwa haya, yakishawiva haya yanapasuka kati. Yakishakuwa yamekomaa yanapasuka kati, yanakuwa na rangi nyekundu. Yana ladha ya utamu utamu. Ni matunda mazuri sana, binadamu wanakula, wanyama wanakula, na ukiona hivi basi ni dalili kwamba msimu huu una neema.
Oh, sawa.
Msimu huu una neema. Ukiona hivi basi matunda yanakuwa mengi kama haya masekwasekwa, mabungo, vitoe, ndio matunda ya polini.
Ah, ndio maana naona hata hali ya majani imekuwa kijani kweli, kutokana na mvua ilionyesha huku. Kweli kweli. Ah, basi vizuri.
So unaona hata majani yamekaa vizuri. Maana mwaka huu kuna neema sana katika himaya yetu.
Kutokana na mvua nayo inanyesha.
Yule si Mwamvua yule. Naona amemzalisha watu wa himaya. Mtoto akabeba mtoto.
Ni kweli. Mvua yule binti siku ile nataka kumuoa akakataa. Akasema nataka Diwele. Ah.
Watu wa himaya sio wazuri kabisa. Ah, na mtoto sasa hivi. Atanikumbuka yule.
Sana.
Atanikumbuka. Mwamvua, mtoto wa mzee Matimbwa. Naona umezaa na Diwele. Ulinikataa mimi mzee, sasa mimi mtu mzima. Naona amekuzalisha watu wa himaya. Watu wa himaya wabaya sana. Haya bwana.
Twendeni maskani.
Limekushuka hapo. Sura kama kumbi la mnazi. Kutaka oo hivi ulimkataza kifuna nini sasa hivi? Sasa hilo mgongoni, mume wako hana mbele hana nyuma.
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Hainihusu, mwangalie wewe mwenyewe una nini hapo.
Ninashangaa.
Kapuku unanuka vumba. Lo, kama wewe ulikuwa unataka yule pale mimi anioe, basi ungeolewa naye wewe.
Ni na mwanaume mwenzangu.
Si unampenda, ungeolewa na wewe. Wewe inakuhusu nini?
Atuheshimiane mama.
Inakuhusu nini? Mimi kumkatalia wewe inakuhusu nini?
Ninashangaa. Hapa.
Imekuuma nini?
Nashangaa.
Mwanaume mzima, wewe mwenyewe hapo ulipo kapuku hujiwezi. Mbea tu, kijiji kizima chote kinakutambua kama wewe ni mbea. Tena mbea mnafiki mzandiki mkubwa wewe.
Ei wewe.
Na sasa hivi tutakuvalisha kaniki kwenye maziwa.
Yako hapo maziwa yenyewe hapa. Muangalie kile kisura kimekukoko tafikiri kumbi la mnazi.
Tena nakwambia hivi, usinizoee.
Nini?
Umenielewa?
Unasemaje?
Usinizoee.
Nini?
Ukiniona kwenye njia yangu, kaa pembeni. Nitakufanyia kitu chochote kibaya. Sura mbaya na toka.
Mama we! Hilo! Hilo liangalie. Toto baya, mama baya, baba baya. Pia utakula kisamvu mpaka uchoke. Umekataa kula kuku kwa chifu?
Mwenye mkuu Said. Eh binti, hebu subiri kidogo. Shemeji, huyu binti anaitwa Mwangaza. Siku moja katika safari zetu na mdogo wangu Diwele tulikutana naye huyu binti. Tukaenda kupeleka posa nyumbani kwake ili nimuoe. Akakataa. Akawa anasema anataka kuolewa na Diwele. Mumewe anasumbua sana katika himaya hii. Sasa Diwele tayari ana mwanamke kishaoa. Alafu nyinyi mabinti, nataka niwaambie kitu kimoja. Mnapenda kuchagua chagua sana. Matokeo yake mpaka umri wa kuolewa sasa unapita, mnabaki mnatangatanga. Mtaolewa na nani tena? Eh? Oh, anatangatanga sasa hivi. Nenda tu binti. Endelea na safari yako binti. Unajua shemeji, Diwele anasumbua katika himaya hii. Mimi nafurahi kwanza kwa kukupata wewe. Labda na sisi tunaweza tukapata mwanya kupata mwanamke.
Shemeji bwana, unanifurahisha.
Kweli shemeji yangu nakwambia, yani hatari sana.
Wewe alikataa kabisa kuolewa na wewe.
Kabisa kabisa. Yeye anamtaka Diwele. Kila mwanamke Diwele, Diwele.
Una tatizo gani mdogo wangu? Eh?
Dada, hivi wewe na kakako Diwembe mnanitakia nini mimi?
Kuna nini?
Ina maana uelewi?
Mimi sijui.
Nisikize kwa makini. Mimi ninawaheshimu sana. Na ninajua fika nyinyi mnanichukulia mimi, sijui mnanichukuliaje yani. Hivi kakangu Diwembe amepeleka wapi mke?
Yule si shemeji yake, mwacha atoke naye, ana tatizo gani?
Alafu na wewe utakuwa unaelewa. Na kuheshimu. Unajua ninawaheshimu. Toka mara ya kwanza mnaniletea figisu figisu ambazo sizielewi. Naomba mnieleze mke wangu mnampeleka wapi?
Nisikilize mdogo wangu, tuliza akili yako. Yule ni kaka yako, hawezi kumdhuru kitu chochote shemeji yake. Mimi namjua.
Dada, nisikilize kwa makini sawa?
Mimi namjua kakaangu.
Unamjua kaka kwani ondoke naye?
Sasa ametoka naye, anatoka naye anarudi naye.
Kabisa. Ambeki anataka kumuua mimi najua.
Wewe mpumbavu ni niache hapo.
Sasa
Kote hapo. Niache bwana. Yaani kwani unakuwa hivyo lakini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Aya kaka huyu hapa sasa. Ah.
Mbona Diwale unalia? Una kinakuuliza nini?
Hutambui chochote kinachoniuliza ni nini? Naomba uniambie mke wangu yuko wapi? Sihitaji shida na wewe. Mke wangu yuko wapi? Eh? Mbona simuoni mke wangu? Eh? Nakuheshimu. Kwa nini unaniulia mke wangu? Amekosa nini mtoto wako?
Nimuue mke wako kwa sababu zipi? Diwale, mimi nimuue mke wako kwa sababu zipi?
Nimekuwa namuondoka na mke wangu yuko wapi? Nahitaji kumuona mke wangu.
Mimi nimeondoka naye kama shemeji yangu, nimuue kwa sababu zipi mpaka nimuue?
Yaani mdogo wangu.
Dada, Diwale amefikia tu kuniambia mimi nataka nimuue mke wake.
Kaka, muoneshe mke wake huyu.
Mkewe si ameenda kujihifadhi kidogo. Si huyo anakuja.
Mkeo huyu hapo. Huyu hapo mkeo.
Sasa mwanamke gani aliouliwa? Huyu nani? Huyu nani? Diwale.
Nini shida?
Diwale.
Mke wangu, haujaumia?
Wewe umechanganyikiwa. Wifi, mumeo kachanganyikiwa. Pumbavu mmoja wewe.
Ndio hivyo shogangu Mwangaza. Mwanaume mwenyewe kanikimbia, ameenda kwenye himaya nyingine. Amenidanganya atanioa.
Mwamvua rafiki yangu, na umezidi kujiachia. Umejiachia kama vile mwanaume akakwambia nataka mtoto. Eh? Umekurupuka tu umembebea mwanaume mimba, alikwambia na shida ya mtoto. Na unavyofikiria katika himaya hii, mtu akiwa kigoli ndo anaolewa. Lakini wewe una mtoto, utampata wapi mume?
Kwanza mwanaume mwenyewe amekimbia. Hayupo kabisa kwenye himaya hii, yupo kwenye himaya nyingine. Baada tu ya kugundua babangu anamtaka kwa udi na uvumba.
Yaani hapo tu ndo ulipokosea. Na kuonea huruma sana shoga yangu.
Ah, wewe acha tu ujanja wote. Nimekaa pembeni. Ila nashukuru mizimu ameniachia mtoto huyu. Najua baadaye atanisaidia.
Sawa.
Na na imani mizimu haitoniacha peke yangu.
Kipemba huyo akijiji anaingia. Yaani leo nataka tumfundishe adabu ili ajue aache umbea wake.
Yaani wewe utamfundisha vizuri.
Hey. Yaani huyu leo ataifurahia show.
Najua mimi nitamfundisha vizuri.
Yaani leo umbea wake wote. Kama hata uchimbia sehemu kuweka basi
Mwache. Mwache. Naye leo huyu.
Agwe miyangu kulima hadeke gwe leka upatile mie miyago hajandimile ndila sala.
Naona sala hapa zimekaa.
Uwa sala ya kwanza, sala
Wewe ndo sala ya kwanza, maana ni mtoto unaye. Kunengeneka kote shu. Usinitumbulie macho mimi mtoto wewe.
ndio kilichokuleta.
Inakuhusu nini?
Wewe umetukuta hapa na maongezi yetu. Umbea wako umekuleta hapa, umefuata nini?
Nimewakuta we yai. Yai ndo linakutwa na kuku eh. Anaambie.
Sasa kama kilichokuleta ndicho sasa leo nataka tukukomesha umbea wako.
Mama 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 mama.
Ya kumpiga
Hata leo umenikunguta kweli kweli. Umeniumiza wote umbea huo. Oh. Kunengeneka tu kuisha kilanga chote. Hadi nirurure. Aya. Wonda kunikoma wana miago. Naacha. Lakini naye kweli kunengeneka kote kushu. Toto hilo ilingine imebaki tu. Zahi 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 zahi. Tafikiri kuku anaumwa mdondo. Shauri yenu. Niacheni mimi niondoke nyumbani nikapike ugali sasa hivi.
Tumelikomesha! Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mke wangu kipenzi, msumbufu huyu. Nimekutembeza katika himaya ama katika haya maeneo ili upate kujua jinsi gani himaya ina ukubwa kiasi gani. Natamani sana siku moja huyu mtoto wangu huyu aje kuwa mmiliki wa himaya, aje kuwa chifu, maana ni ndoto ya muda mrefu sana. Kitu kingine, Waswahili wanapenda kusema akuambie usikumbe mboga siku zote nataka ushibe. Hii ni misemo tu ya wazee lakini.
Kasumbufu aka wewe.
Mama kafanyaje? Wewe.